Ngoja nijibu moja moja tu. Nini kimefika pamoja na yote uliyofafanua, nini kimenifikisha hapa? Kwa ufupi sana nitasema ni nidhamu, uvumilivu na kuwa na ndoto kama anavyosema, kuamini katika ndoto na kuamini katika mambo makubwa, kutokuruhusu mtu aniambie kitu fulani hakiwezekani. Mimi mtu akiniambia kitu hakiwezekani namwambia mimi ngoja nijaribu, labda wewe uwezi. Hata hiyo umemention ubunge, first time ni rafiki zangu kabisa wengine wa karibu niliokuwa nawaambia kwamba naenda kugombea ubunge walikuwa wanacheka, walikuwa wanasema bana mchizi kadata sasa hivi sio. Lakini baadaye ni kilichoenda kutokea mlikiona. Swali lako lingine kwamba haya ni maandalizi ya 2025. 2025 mbona mbali sana, hakuna kile. Hii ni burudani, huu ni usiku wa burudani 100%, na si kingine. Hii ni burudani hip hop, bongo flavor, Lady Jaydee, Joh Makini, Sugu, yani 100% entertainment. Ni usiku wa entertainment. Next. If any. Mngeanza na kujitambulisha, eh?
Sawa. Mimi naitwa Ben Benson kutokea AFM Dodoma pamoja na A Digital.
Ndio.
Na nikupe hongera kwanza Mheshimiwa Sugu kwa miaka 30, lakini hatukupata bahati pia ya kuweko. Nikupe hongera kwa hilo.
Umezaliwa hapa katikati? Umezaliwa mwaka gani?
Hiyo siri yangu. Umeongelea swala la mialiko, umeongelea kuna mabalozi, kuna viongozi pamoja na mashabiki ambao watakuwa waalikwa, na hii concert itachukua jumla ya watu 300 kama mheshimiwa alivyosema.
Yes.
Swali langu linakuja kwenye kitabu. Kitabu kile kina lengo gani hasa? Kwa sababu umetaja vyuoni, utafanya concert pia mavyuoni. Ile dhima ya kitabu ni nini? Kinahusu nini?
Kitabu kinahusu maisha yangu. Kwa hiyo kama naweza nikatoka na ku celebrate au kuadhimisha harakati zangu za miaka 30, nimeona sasa nikiibua kitabu ili kisapoti yale. Kwa hiyo tunapoenda chuoni sio tu tunaenda kuambia maneno, kwa sababu mimi siendi vyuoni kama motivational speaker. Mimi naenda kama shuhuda, kwa sababu yale ninayoenda kuyaongea ni niliyoyaishi. Kwa hiyo naenda ku share experience na vijana, lakini pia tukiwaachia vitabu kitawasaidia kusoma, kwa sababu wengi waliopitia kile kitabu wanasema kiliwafaidisha kwa kuwabadilisha fikra. Na ndio maana tunakipa uzito na chenyewe, na kitazinduliwa rasmi usiku ule wa tarehe 31 na Mheshimiwa Rais.
Nina swali mheshimiwa. Naitwa Tawakal, natokea East Africa TV. Kwanza hongera kwa movement zote.
Thank you.
Nimebahatika kwa mbali kuanza kusikiza vitu vyako. Ila maswali yangu ni mawili. So kwenye line zako za nyimbo ambazo kwa unatoa na hisi hiyo tarehe 31 kutakuwa kuna ile concept ambayo ulikuwa unaizungumza kule nyuma, nafikiri watu watakuelewa, kwa sababu ulikuwa unasema kwamba waruhusuni watoto waje kufanya mziki. Nafikiri wakimwona Mheshimiwa Rais amekuja, wazazi wengi wataamini kwamba mziki unaweza kufanya vitu vikubwa au zaidi ya kufanya vitu vikubwa. Swali langu la pili liko kwenye kitabu. So kuna kipindi niliona posti zako, mimi nawahi na hisi nataka niwahi. Niliona posti zako ulikuwa unasema unatafuta picha ambayo ilibahatika kupigwa ukiwa gerezani na ukatoa thamani kubwa ya pesa. Sijui zile picha umezipata?
Sijazipata, hata ningezipata nisingesema. Sijazipata zile picha mpaka leo. Inaonekana hakuna mtu alifanikiwa kunipiga picha. Nilikuwa nataka nipate picha nilizopigwa by chance nilikuwa nimevaa uniform za ngome, lakini sijaipata ile picha. Kuhusu usiku ni kama ulivyoelezea, na kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuheshimisha. Yani anaenda kuhamisha muziki, yani I think some people don't know what this means mpaka itakapotokea siku ya tarehe 31. Rais anaenda kufanya kitu kikubwa sana kwa muziki wetu, kwa sababu kama alivyosema AY, hatuna rekodi ya kitu kama hiki kutokea duniani, na Kwa kweli sio tu kwa Tanzania, this is gonna go viral all over the world, na ndio maana William amewaomba ushirikiano wenu kwamba tulibebe wote tuipeleke kule, kwa sababu this is more than nini, zaidi ya Sugu. Sugu ni kama tu vehicle iko pale ili twende tukatumie sasa ile fursa na ile rais kututambua na kuja kushirikiana na sisi, basi tuweke uzito ule ule kuhakikisha kwamba tunapata outcome inayofanana na upendo wa rais wetu. Yeah. Karibu.
Mimi naitwa Vido, natokea Milardayo. Miaka 30, mtu atashuhudia Sugu anafanya miaka 30 tena kwa mialiko tu na mgeni rasmi ni rais. Mapromota wakutegemea kukuona majukwaani. Utaendelea kufanya shows baada ya hii concert ama ndo unafunga tena, utaendelea na biashara pamoja na siasa? Pili, umeahidi kutembelea mikoani na utaanzia vyuoni, jioni utapita kwenye sehemu za ambayo itakuwa kwa ajili ya kupiga show. Tutegemea utaona kuna vijana wapya ambao wako kwenye game labda, au utaambatana na hii list ambayo utaiona siku ya tarehe 31.
Yes, hii ilibidi tuidesign hii kwa sababu maalum. Nafikiri wote mnaelewa. Tulitaka tutoe fursa ya kuomba tupate fursa ya heshima hii ambayo tumeiomba. Na heshima hii huwezi kwenda kuipigia mtiti kama ule tunapigaga pale Leaders au kama ule mtiti tulikuwa tunapiga pale Diamond Jubilee. Kwa hiyo ililazimika, lazima tuwe na hii setup, lakini pia tualike wa mabalozi wa nje elewa culture yetu, our urban culture, kwa kupitia usiku huu. Kwa hiyo iko namna hiyo kwamba nitapiga tena, nitapiga show. Of course, watu wasichosahau ni kwamba nisikuwahi kuacha kupiga show. Hata nikiwa mbunge throughout miaka 10 nilikuwa napiga show at least 2 au 3 kwa mwaka, ambapo fedha nilikuwa nazipeleka Mbeya kwa ajili ya kununua uniform kwa watoto yatima, na ilienda kufaidisha watoto zaidi ya 600 katika kipindi changu cha ubunge. Nilikuwa nikipiga show kama ulikuwa unasikia bana, leo niko Dodoma sijui Royal, kesho niko Arusha sijui Kokoliko, zile show nilikuwa napiga fedha zote. Kwa hiyo sikuwahi kuacha 100%. Ni tatizo tu ni kwamba majukumu yanakuwa yanazidi, ndio pale inabidi uchague Mbeya au studio. Unakuta Mbeya inazidi, ndio vile tunakuwa tunapotea, lakini otherwise show zitapigwa kiasi kama nilivyosema. Ndio maana kwa sababu kwa mfano hizi ziara za mikoani kwenye vyuo hizi zilitakiwa ziishie tu kwenye academic level, vyuoni tu kule tuongee. Sasa tukajiuliza na mwenyekiti kwamba okay, tukishamaliza ratiba chuoni saa 8 tuko Mwanza, na Mwanza kule kuna base ya madeiwaka wako kibao, tunalalaje yani tu bila kuwapa kitu? Ndio tukaja na hiyo plan sasa kwamba basi tukimaliza academic issues kwenye vyuo vikuu mchana saa 8, usiku tunaenda kuhit party yoyote ambayo itatakiwa kuhit, na tutahit kwa nguvu sana. Sasa kule ndo tutapiga zile concert zetu za kawaida, ukija na jeans, ukija na nini, ukija na nini, kwa sababu hapa hata dressing tumeshaambiwa kwamba inatakiwa iwe appropriate. Asante sana. Yes brother.
Asante. Naitwa Mike kutokea Business Media, Business TV, Business Online. Na maswali mawili. La kwanza, Sugu tunamfahamu ni mtu wa harakati, activist. Na kwa concept hiyo nitamani sana kufahamu kama kitabu chako kilichambuliwa kabla ya kuja kama kilivyo ambavyo amekileta, kama kinavyopitiwa ambavyo kama BASATA wanavyopitia nyimbo za wasanii kabla hazijaenda sokoni. Pia kitabu chako kilipitiwa ili tuhakikishe kwamba kipo sawa, kiweze kuwa na effect tofauti kwenye society kama ambavyo wanafanya kwenye album nyimbo za sanaa kawaida.
Nadhani hizo taratibu zote, yani mpaka kimefika hapa hizo taratibu zote, kwa sababu kama kingekuwa kifai kwanza kisingechapishwa. Kwa sababu kile kimechapishwa kwa ruhusa ya mamlaka husika, kwa maana posta ndio anaruhusu kuchapisha vitabu hapa. Lazima ukaende ukapate namba posta, lazima upeleke mswada, lazima waupitie, waone unafiti taratibu zetu na tamaduni zetu, ndio wanaupeleka sasa, wanakuambia go ahead.
Hakuna kilichopunguzwa, na labda niongezee tu, Sugu aside from being author, mwandishi, pia anatambulika kama publisher, ana leseni ya kuchapa vitabu pia. Kwa hiyo sio kwamba kimetolewa gizani, hapana. Na labda nifafanue kidogo, Hii ni second print edition. Hiki ni kitabu ambacho wengine wachache walibahatika kukiona mtaani, lakini kilikuwa hakijazinduliwa rasmi. Kwa hiyo sasa hivi kimepitishwa na mamlaka tena husika na Mheshimiwa Rais atakizindua rasmi tarehe 31.
Yeah. Tuko sawa? Umelizika? Yeah.
Mimi naitwa Ali kutoka Mzuri TV. Nilikuwa na swali moja kuhusiana na muziki wa sasa. Umeupambania muziki mpaka sasa hivi umekuwa ni mkubwa, watu wanafanya show, wanamiliki magari, majumba na pesa nyingi sana. Lakini sasa hivi muziki umekuwa na vitu vingi sana. Hawa wanao ambao sasa hivi ambao tuko sasa hivi na kuna na makuli mengi sana. Una comment gani juu yao kuhusiana na muziki nyinyi mlivyoutoa mpaka ulipofika na sasa hivi unapoelekea?
Ungekuwa mziki hauendi vizuri nisingekuwa na courage ya kucelebrate miaka 30. Kwa hiyo mimi naamini na wenzangu tulioko hapa mezani tunaona kwamba juhudi zetu Dada Jide hazijapotea sana. Ndoto zetu za kuona kwamba mziki huu unakuwa ajira zimetimia. Mimi kama mmoja wa waasisi nikikumbuka tulikotoka, kama mtu ulikuwa, mimi nilikuwa natoka Mbagala, nilikuwa nakaa Mbagala, natoka Mbagala natembea kwa miguu kuja Empress, kuja kwenye mashindano ya Europe Bonanza. Kwa sababu kuja nilikuwa nakuja na UDA, lakini wakati wa kurudi UDA hamna usiku kwenda Mbagala na sina hela ya taxi. Kwa hiyo mimi na Masela tulikuwa tunatembea kwa miguu kutoka hapa mpaka Mbagala kwa sababu tunatoka kukimbizia ndoto ya kuchana. Leo hii watu wanakwenda studio wamepaki ma Land Cruiser, wamepaki mtu anaenda kwenye show yuko kwenye private jet. Huwezi kuniambia kwamba juhudi zetu hazijazaa matunda hata kidogo. Kuna mapungufu, na unajua kwa vitu mnapopigania kitu hizo ulizoziita harakati, saa nyingine unakuta sio wote mliopigania zile harakati mtafaidika, wanakuja wanafaidika wengine. Cha kushukuru Mungu kama mimi bado ni tight kama hivi. Kwa hiyo nikiangalia mayangi wako fresh, sio na jealous. Unaelewa? Yaani siwezi kuwa na jealous kwa sababu mimi mwenyewe ni tighter. Kwa hiyo nakuwa na enjoy tu kwamba bwana kitu tulichokisimamia, tulichokipigania kinaenda vizuri. Na masela tumepunguza masela ambao wangekaba huko Tandale, wako saizi wanapiga mziki na kupiga mashow ya dola za kutosha. Asante sana. Yeah. Asante sana.